Tulikuwa tuna kikao hapo na watumishi hapa.
Ah, mlikuwa mna kikao na watumishi eh?
Mm.
Ngoja nimempa namba yako jana, hajakupigia? Mkuu wa migration wa wilaya. Ngoja nitamtafuta, nimwambie akupigie, lakini pia nilishamwekeza kwamba akusaidie. Sasa mkishindwana tena utaniambia kama hamjaelewana, lakini ngoja nimpigie nimwambie asolve, nimeshamwambia jana asolve issue yako, akusaidie, usubiri mpaka hizo siku ziishe na acha watu wake wanakuja kuja kukuomba hela. Nitakupa namba zake, hamna shida. Nakutumia. Kaka vipi?
Ah, kwema.
Hatuonani mzee.
Ah, mambo yalikuwa mengi bwana.
Mara sia, mara wapi, nikasema huyu mzee huyu.
Ah, si unajua tena mishemishe hizi. Sasa kwa ujumla ndio hivyo na afisi sasa ungemwelezea sisi tulikuwa tumefikia.
Mm.
Maana sasa mimi nilimwambia ndio, hiyo nia inaweza ikawepo, lakini lazima tuweke doubt.
Sawa.
Mm.
Maana kwa kuna watu ambao wametangulia. Ah, unajua mimi ni tofauti na wale kidogo eh.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana nikawa nimeweka hiyo doubt kwa maana kwamba wale waliotangulia, lakini akanithibitishia kwamba wale mambo yao yalikuwa yamesha yapo kwenye taratibu.
Mm. Shaenda
Maana unajua mimi nilikuwa nazungumza na nani? Brai, yule Maroni ni mtu wangu wa karibu.
na Blai.
Na hata Dodoma tumekaa naye na nini.
Brian.
Mm.
Akawa amenieleza sasa ni watu ambao walikuwa wananiambia mara ya kwanza nilikuwa bado siwaamini kwa sababu unavyojua tena.
Ulikuwa unaogopa?
Lazima uwe na wasiwasi. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tumezungumzia tukafikia kwamba kama labda Brian ameondoka, labda Ima ameondoka na hao wengine labda walipata nini, maana sisi tukafika mahali tukaingizana mkenge.
Vikiwepo. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa inanipa pia doubt. Lakini nikasema baada ya kuongea naye akaniweka wazi kwamba mambo mliweka vizuri.
Sikiliza, ngoja nikwambie kitu tulichofanya.
Yeah. Yeah.
Kitu tulichofanya, tuliangalia hivi kwamba kwa mfano huyu hapa anaacha sasa hivi.
Mm. Ah,
Tukaangalia projection ya vikao vilivyokuwepo pale, kwa sababu wale wameachia muda kabla ya kwa mwaka wa fedha.
ni kweli. Mm.
Na tukaangalia kwamba bado ana vikao vyake vitatu vingapi vingapi vingapi.
Kana vikao vyake. Yeah.
Tukapiga hesabu kwamba kwa vikao vile,
Chukua tu mheshimiwa.
Haina shida.
tukaona kwa vikao vile huyu mtu ingelikuwaje, ili kusudi tumsupport na yeye kwenda kwanza.
Mm. Yeah.
Kwa mfano nilivyokuambia, jamaa pale alikuwa anaishi Kikatiti, eneo la Kikatiti wewe unalijua.
Mm. Eneo la katini kweli.
Sasa apige chini alafu aendelee kukaa Kikatiti, what do you expect?
Na itakuwa sio vizuri. Mm, itakuwa sio vizuri.
Sawa.
Mm.
Kwa vivyo hivyo tukaenda mtu by case by case hivyo hivyo, lakini ni almost ni amount ilikuwa vile vile ya kuja establish.
Eh. Eh.
Josephine alikuwa huku chini, ilibidi amove aende huku.
Eh. Eh.
Sawa.
Mimi nakwambia.
Sikiliza wewe, sikiliza bwana, wewe bado kijana, angalia future yako na mambo yako mengine mengi.
Mm. Eh.
Anyway, sisi
Eh. Eh.
kwa upande wetu tumeshakueleza kwamba hayo unayosema sio kwa nini sio issue kubwa, yanatekelezeka.
Eh. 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 Eh.
Haya ya sisi commitment yetu kwamba wewe ukitoka pale unaenda wapi, hiyo wala hatuna shida, tumejicommit na kwa sababu hatuwezi kulifanya kama hujatoka.
Eh. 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 Eh.
Lazima ukubali kutuamini, na kutuamini kwenyewe kuanzia wapi sasa?
Eh.
Kwenye hili la kwako wewe uliosema lingine kwamba hey, sasa mambo mengine haya tunafanya fanyaje?
Eh, hayo mengine atapata ya awali, maana kazi najua muda wote mtu anaweza kwa usiachwe. Vitu ambavyo pale kwenye huku kijijini ambapo tulikuwa tumesema kwamba vingefanyika hivyo at least mtu
Mliandika bei gani nyie?
Ambao tumesema
ungejenga confidence kwa hata ukiondoka. Ilikuwa ni barabara ya kwenda Miembeni ile na ile ya sokoni pale
Mkapata bei gani?
na issue ya soko.
Shamarai basi na nani na issue gani na issue soko walikuwa wanataka Migungani pale waanzishe soko lao pale.
No. Aha.
Huyo ni issue tatu.
Mm.
Na naamini nilikwambia pale kwamba hata tulivyokwenda Dar es Salaam tulikuwa ni ofisi gani.
Mm. Yeah.
Hivi kuna mtumishi wa serikali hapa anaweza akapewa maelekezo na Chama cha Mapinduzi akatekeleza kinyume chake?
Ah, sio rahisi.
Na ile kazi ni nakaribia kuikamilisha, unajua haina maneno sana.
Yeah.
Mm. Kwa hiyo TARURA yupo, TARURA tunamuelekeza anafanya, hamna shida.
Fanya hivyo, unasikia kazi
Mm.
Yeah.
Amna DC to finalize hii issue.
Mm.
Alafu tumtafute hii weekend.
Basi haitakuwa na shida.
Sawa?
Weekend naweza nikaenda ni Ugweno.
Mm.
Kwa hiyo kama nitaenda Ugweno ina maana hata siku ya Juma.
Mgweno ndio kwenu?
Kule si ndo mamangu amezaliwa kule sasa.
Ah?
Yeah.
Ah.
Yeah, mimi kwetu ni nani pale kwenu.
Wewe unafikiri huyu,
Mamba. Wewe si Wasabe?
Mamba. Mamba.
Unaingilia hapa Mwanga.
unafikiri huyu Mmeru?
Unajua mbele.
Unaona hata kwenye vikao ana akili, unaona Mmeru.
Ah. Kwa hiyo
Ya kwako hii issue ya nini hii hapa, na nilikwambia pale wale wajinga jamaa pale. Muda ule fulani hivi kwa mfano, Na changamoto hapa. Watu wali move mwaka wa fedha ukafika ikafungwa.
Eh.
Baadaye maditi wakaamkia huko kwenye nani, nafikiri wao kesho, nafikiri ulikuwa unawasiliana sana na Brian
Aha. Aha, eh.
na jamaa wa Mbreni.
Aha. Ila Mbureni sijawasiliana naye sana sababu at the end hapo sikuwa nimemtafuta.
Kesho hata asubuhi mimi nishaongea na DT, hata nilivyotoka kwenye kule nishaongea naye.
Aha.
Kwa hao hiyo ya wala haina shida.
Ah.
Sasa hivi sana sana tunachojipanga sisi hapa
Eh.
ni kupambana tu na sherehe ya Brai.
Aha.
Nafikiri hata hawa na huyu alishapiwa naye ndio coordinator wa coordinate sisi.
Aha.
Na hata hapa tulishakubaliana kwamba tunafanya kitu gani.
Basi kama ni hivyo nafikiri hamna litakaloharibika. Mimi nafikiria mambo mengine tunaweza tukaja sasa tukikutana kwa hicho kikao kingine tukajua tunamalizana.
Kwa hiyo ndio kesho.